Hii leo ni Septemba 27. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Visenti wa Paulo, padre na mwanzilishi wa shirika. Vincenti alizaliwa mwaka 1581 nchini Ufaransa. Wazazi wake walikuwa wakulima na alipokuwa bado mtoto, baba yake alizoea kumtuma Vincenti kuchunga mifugo yao. Toka akiwa mdogo alikuwa na tabia njema ya kuwahurumia maskini. Alipokuta njiani aliwagawia unga aliokuwa nao mfukoni mwake. Baba yake alipouona mwenendo wake huo ulio bora, akamwachisha kazi ya kuchunga na akampeleka shule kujifunza ili apate kuwa padre, akiamini kuwa Visenti atakuwa padre mwema kwa sababu ana moyo wa huruma. Alielimishwa na mapadre wa Fransiskani na akapewa upadre akiwa na miaka 19. Vincenti akateuliwa kuwa paroko wa kanisa mojawapo jijini Paris. Miaka michache baada ya kupadirishwa, mwenyewe alisema alikuwa hana lengo jingine zaidi ya kuwa padre mwema. Lakini baada ya kuishi mjini Parisi kwa muda wa miaka 10, aliona kwamba watu wa shambani walikuwa hawajui vema mafundisho ya dini. Hivyo alianza kuwafundisha katekisimu akishirikiana na mapadri wengine. Miaka 5 baada ya kupewa daraja la upadre, Padri Vincent alikamatwa na kikosi cha askari wa Uturuki na kupelekwa gerezani, lakini mara baada ya miaka 2 alifanikiwa kutoroka pamoja na Mkristo mmoja aliyekuwa amemuongoa akiwa kule gerezani. Mwaka 1619 Mfalme Louis wa 13 alimpa kazi ya kuwahudumia wafungwa magerezani pamoja na watumwa majumbani. Baada ya kufanya kazi hii kwa muda, alianzisha mahospitali akaanza kuwahudumia wagonjwa na akatumia fursa hiyo kuwaongoa wengi kuwa Wakristo. Mwaka 1626 alianzisha shirika la mapadre wa misioni wanaoitwa pia wa Vincent au Walazaristi. Mapadre hao waliishi maisha ya jumuiya na jukumu lao lilikuwa kuhudumia kiroho watu maskini wa vijijini. Walipewa pia kazi ya kulea waseminari, kuwaandaa kuwa zaidi kuwa mapadri wema. Waliongoza pia mafungo kwa mapadre na waamini. Zaidi ya hayo, aliunda jumuiya ya wanawake wengi wenye kazi ya kutunza maskini na kuuguza wagonjwa hospitalini. Mwaka 1633, akisaidiwa na Mtakatifu Lucia wa Marilaki, alianzisha shirika la mabinti wa upendo, na kwa kusaidiana nao akaanzisha hospitali kubwa jijini Paris. Licha ya hayo, Padri Vincent aliwakusanya watoto waliotelekezwa njiani na mama zao na kuwalea Kikristo. Alianzisha kituo cha watoto wa mitaani, kituo cha wazee na wasiojiweza, kituo cha wagonjwa wa ukoma na kituo cha wagonjwa wa akili. Mabinti wa upendo walipewa jukumu la kuhudumia vituo hivi. Watu wengi walipata msaada kutoka katika vituo hivi. Konventi ya masista wa upendo ilikuwa nyumba ya wagonjwa. Kanisa lao lilikuwa parokia na klausura yao ilikuwa kama mitaa ya jiji. Watu wengi walifika kwao kupata huduma ya kiroho na matibabu. Mtakatifu Vincent wa Paulo Alisisitiza kuwa wale wanaowapenda maskini watapokea kifo bila hofu. Mtakatifu Visenti alipeleka mapadre pamoja na mabradha kwa Wakristo watumwa 30,000 waliokaa Tunis, Algeria pamoja na Bizerta ili kuwahudumia kiroho. Wakati wa uhai wake aliweza kuwalipia fidia watumwa 1200 ili waachiliwe huru. Ushauri wa kiroho, sala, tafakari na mazoezi ya kiroho vilimsaidia Mtakatifu Vincent. Tena vilimsaidia kuendelea kukua katika imani kwa Mungu na mapendo kwa maskini. Alifaulu kutekeleza kazi hizo zote kwa sababu alikuwa mtu wa imani na mapendo kwa Yesu Kristo na kwa watu wote. Alikuwa mnyenyekevu na katika shida zote alitegemea msaada wa Mwenyezi Mungu. Alikufa huko Paris tarehe 27 mwezi wa Septemba mwaka 1660. Mwili wake ulizikwa katika nyumba mama ya shirika kule jijini Paris nchini Ufaransa. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1729 na mwaka 1739 Papa Clement wa pili akamtaja kuwa mtakatifu. Baadaye alitangazwa kuwa mtakatifu msimamizi wa mashirika yote yanayotoa misaada kwa maskini ikiwemo shirika la Mtakatifu Visenti wa Paulo lililoanzishwa na Frederico Ozanam kule Paris, Ufaransa mwaka 1833. Na hiyo ndio historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 27, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Vincenti wa Paulo, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Vincenti wa Paulo, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee.